Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na kuyamulika yale ambayo anachukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia mambo ni mengi sana kuhusiana na uchaguzi ambao unaendelea hivi sasa Tanzania. Rais wa shirikisho la soka TFF, kuna namna ambavyo mambo yameendelea kuwa si mambo. Hamisi Kabwe, upo vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu Ernest Singano, mtu hatari.
Mambo yanasonga, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Mambo yanasonga kaka. Tunamshukuru Allah, alhamdulillah. Mungu anajalia kheri kaka. Tupo.
Mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tumeutazama mimi na wewe na tumeuona. Mbio bado zimeendelea kuwa ni chachu. Young Africans, hii alama moja ambayo wamempiku Young Africans, wamempiku Simba ni alama moja ambayo imeendelea kuwa ya moto sana. Unasemaje Hamisi Kabwe?
Ni kweli, ni kweli. Yaani imeongeza utamu wa ligi kuu kiukweli. Kama mtu anazidiwa alama 10, sijui 8, 9, afu mechi zimebakia chache, hata utamu wa ligi unakuwa kiukweli haupo. Umeona, kwa mfano hata msimu uliopita Yanga aliwazidi wenzake mbali sana. Lakini msimu huu unaona mpaka mechi ya mwisho yani ndio inaenda kuamua bingwa ni nani. Kwa hiyo kimeumana, yani kimeumana kweli kweli, inabidi watu wapambane kweli kweli kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa. Na mimi nafikiri ni kitu kizuri kuona huu ushindani unaendelea hivi, Young Africans bora, Simba Sports Club bora, ndio tunapata ladha halisi ya ligi. Lakini haitoshi kwa Simba na Yanga tu kuwa bora, tuone na hizi timu zingine zikitoa ushindani, na sio hizi timu zingine tena zinakuwa matawi ya hawa wengine wawili. Sio umeelewa vizuri eh? Yaani tuone Azam FC anatoa ushindani wa kweli, tuone sijui hawa KMC nani wanatoa ushindani wa kweli. Lakini masikitiko yangu ni kwamba hizi timu zingine kiukweli ni kwamba zinapitia wakati mgumu sana. Umeona eh? Huku wengine wanatreatiwa vizuri, wanabembelezwa zaidi, mambo yao yanaamuliwa mpaka kwenye ngazi za juu za kiserikali. Umeona eh? Lakini hawa wengine maamuzi yao huwa yanafanyika tu kimpira, na mwisho wa siku hata haki huwa sometimes inapotea. Kwa hiyo kwangu mimi ni issue ambayo inaniumiza sana kiukweli, inaniumiza sana kwa sababu nilitaka tupate at least hata usawa, hata kama hawa ni wakubwa, hawa ni wakubwa kweli, unaweza ukawapa favor fulani, lakini isizidi. Sasa sisi kwenye ligi yetu hizi timu kubwa favor imezidi, umeona? Ndio maana unakuta mbio za ubingwa unakuta ni wao wawili tu, hao wengine cha maana hakuna. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kitu kizuri kwao kuhakikisha na mpira wetu kuhakikisha kwamba tunapata ushindani wa kweli kwa hizi timu mbili, lakini kwa hizi timu zingine hizi zote zinahangaika kushuka daraja na zingine zilishamaliza nafasi ya top 4 kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kimataifa, kiukweli inaumiza sana.
Kabwe, tuangalie kwa namna ambavyo nafasi kubwa ni mchezo wa tarehe 25, lakini mchezo huu ambao Young Africans amepewa asilimia kubwa sana ya kushinda, wengi ni kama wameshaikatia tamaa Simba namna ya kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Simba anaweza kampasua vizuri tu Young Africans.
Naomba urudie hii Kabwe, Simba
Anaweza kampasua vizuri tu Young Africans. Yaani mimi sioni yani Simba anaweza kampasua vizuri tu Young Africans kwa sababu sioni kile ambacho watu wa Simba wanahofia kiukweli.
na turudie tena Kabwe.
Anampasua vizuri tu yani bila shida yoyote. Tena Simba yenyewe ya msimu huu mimi naona kama imebadilika, yani tofauti na msimu uliopita. Ingekuwa msimu uliopita ningekuwa na hofu. Nikasema labda bwana Simba kweli kwa jinsi walivyo Young Africans kwa ubora waliokuwa nao, au Simba hatoki kirahisi hivyo, anapasuka vizuri sana. Yanga wanatisha, Yanga wana timu nzuri kweli kweli. Lakini Simba msimu huu wamemake statement ya kwamba wamekuja kwa ajili ya kushindana.
Of course.
Na ndio maana Simba hawajafika fainali ya CAF kwa bahati mbaya. Yaani Simba amsumbue Berkane, Simba acheze na Berkane, Simba acheze na nani wale Al Masry, Simba acheze sijui na wale Waarabu, ashindwe kukompiti na Yanga.
Of course.
Mbona ni vitu vya ajabu.
Kwa hiyo Yanga anaweza akapasuka.
Vizuri tu yani Yanga anapasuka vizuri kwa sababu Yanga yenyewe ukiangalia pia bado haijafika kwenye level hiyo ambayo watu wengi wanaweza wakaiona kwamba ni timu wow, yani ni timu ya kutisha kiasi ambacho hapana. Zipo timu zinatisha, ukikutana nazo unasema yes, hao wanatisha. Kwa quality ya ligi yetu, yes, Young Africans ni bora. Unaona kabisa hawa Yanga ni bora. Wakutana na JKT, wakutana sijui na Prisons, unaona total dominance kweli kweli. Wanawakanda kweli kweli kisawasawa. Sijui umeelewa vizuri. Hata Simba pia ndivyo ambavyo unaviona hivyo hivyo. Lakini wakutana hao wawili wote, mimi nikiangalia inategemea siku hiyo timu itaamka vipi, wachezaji wataamkaje. Inategemea siku hiyo approach ya mechi kwa makocha wote wawili itakuweje. Muamuzi atachezesha fair kiasi gani. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa.
Ndio inategemea siku hiyo nani anaweza kaibuka na ushindi. Lakini kwa kusema kwamba eti Simba wanahofia Yanga, Simba hawezi kuhofia Yanga.
Ah.
Hawezi kuhofia Yanga Simba.
Ni watu wengi kama wamempa asilimia nyingi sana Young Africans kubeba ubingwa. Wewe unasemaje Kabwe? Ile mizani ukiweka hapa, Simba ana asilimia ngapi za kunyanyua makombe?
Kwa alama moja Yanga ana asilimia kubwa ya kubeba ubingwa.
Naomba rudie hii Kabwe.
Kwa alama moja Yanga ana asilimia kubwa ya kubeba ubingwa.
Ehe.
Yanga angekuwa amemzidi Simba labda alama 5, 6, ningesema yes, ana asilimia kubwa ya kufanya nini? Ya kubeba ubingwa. Lakini alama moja hapana. Alama moja bado mimi kwangu mimi na item kama ni asilimia 50 kwa 49. Asilimia 49 kwa 51. Yaani hakuna utofauti mkubwa hapo.
Ah.
Si umeelewa vizuri? Young Africans anapewa nafasi kwa sababu anaongoza ligi, anaongoza akiwa na alama 71, Simba anafuatia akiwa na alama 70. Umeona? Lakini alama moja ni ndogo sana kwa mechi ambayo watakokutana wao kwa wao ndio inaweza ikaamua. Yanga akifungwa, si umeelewa vizuri? Simba si bingwa. Kwa hiyo bado Simba ana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua pia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Bado Simba.
Ana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tena ana nafasi kubwa kwa sababu mimi naamini kwa quality msimu huu waliokuwa nao Simba wana uwezo wa kucompete na timu yoyote na wakapata matokeo mazuri.
Huenda Simba msimu huu ndio ikawa timu ambayo ikatawala kwenye zile tuzo mbalimbali, mfungaji bora, MVP wa ligi, lakini kipa bora, kwa dalili ambayo inaonekana mpaka hivi sasa.
Yeah, obvious. Obvious. Na ndio itakushangaza, yani timu ambayo inaongoza golikipa bora ambaye ana clean sheets nyingi, timu ambayo inaongoza top scorer na magoli mengi na wana washambuliaji wao wawili ambao wana magoli mengi mengi kwenye ligi, timu ambayo inawezekana ikatoa MVP wa ligi, hiyo timu inaambiwa kwamba sio bora. Can you imagine? Sasa hebu nishawishi sasa, mimi nataka watu wanishawishi. Yaani Simba sio bora kwa engo ipi? Kama kwenye ligi numbers tu zinawafanya Simba Sports Club kuwa miongoni mwa timu bora na kuna uwezekano mkubwa wakatoa MVP wa ligi, mfungaji bora, sijui bora vizuri, na golikipa bora. Sasa niambie wewe, Simba sio bora wapi? Na kwa nini Simba hawawezi kuwafunga wapinzani wao Young Africans? Ndio niambie wewe. Sijui bora vizuri. Mechi ya kwanza nakumbuka ile ambayo iliisha kwa goli 1-0. Sifikiria ndo Simba walikuwa wanaanza kujitengeneza. Simba ndo yani walikuwa ndo wachezaji wamekutana wapi ye. Yanga alistruggle sana kuweza kuwafunga Simba kama unakumbuka. Isingekuwa ni makosa ya Pimpin Kamara kurudisha mpira ndani, umeona mpira ambao ulikuwa unatoka Kijili kujifunga. Ile mechi ilikuwa inaisha sare, na kuna muda kuna matukio baadhi ambayo Ramadhan Kayoko pia alizingua. Si unakumbuka wewe mwenyewe? Umeona, isingekuwa vile ile mechi ilikuwa ni ngumu kwa Young Africans, tofauti na mechi zile zilizopita ambazo Young Africans amewatawala Simba kwa kuwafunga. Lakini mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, mechi ambayo ilikuwa inaonyesha taswira kwamba msimu huu unaweza ukawa ni mgumu kiasi gani, watu warejee kuangalia mechi ile ya kwanza kabisa ya goli 1-0 ambayo Young Africans alishinda. Sasa kipindi kile Simba walikuwa bado hawajapata hii chemistry, watu hawajajua, hawa wachezaji walikuwa hawajazoeana kitabia, alikuwa hayupo Elie Mpanzu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawajapick form yao. Mfano hivi sasa mtu kama Joshua Mutale amepick form, yuko kwenye ubora mkubwa sana, ndio anaenda kukutana na Young Africans. Yaani unahitaji sijui elimu ya kiasi gani mimi kuweza kunishawishi kwamba eti Simba wanaogopa Yanga na hawawezi kuwafunga.
Kabwe, naomba urudie una
Sijui ni elimu ya kiasi gani ambayo unaweza ukawa nayo mimi kunishawishi kwamba eti Simba hawawezi kuwafunga Yanga.
Ama Simba wanaiogopa Young Africans.
Yaani hao Simba wanaogopa Young Africans ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ni timu zote ambazo zina uwezo ambao unafanana. Yaani mimi sioni kama kuna timu ambayo imezidi mwenzake hapa.
Kwa
Yaani wote wanafanana uwezo kwa msimu huu.
kama Simba ataukosa ubingwa ni kigezo kitatumika kumkosesha MVP Jean Charles Ahoua.
Hapana, hapana. Numbers don't lie, au vipi? Numbers zinaongea pale. Jean Charles Ahoua msimu huu ndo anaongoza kwenye kila kitu. Umeona ufungaji sijui, umeona japo assist hajafikisha nyingi zaidi, lakini kumzidi hata Feisal Salum Feitoto Abdallah, lakini unaona kwenye assist inaeka
Assist 9
ana goal contributions kama 25 hivi, sijui umeelewa vizuri.
kama 25 hivi. Mm.
Ndio mchezaji ambaye ame assist na kufunga, mchezaji ambaye amechangia magoli mengi zaidi kuliko mchezaji yoyote. Huyu unaachaje kumpa MVP? Yaani anaweza akachukua tuzo ya mfungaji bora na mchezaji bora. Huo hata kama Simba atakosa ubingwa.
Watu wanamfananisha pia anayoyafanya Pacome Zouzoua pale Young Africans, ana kigezo cha kutoa MVP.
Of course Pacome ni moja kati ya wachezaji bora sana. Tena tumebahatika kuwa nao kwenye ligi yetu. Mimi na enjoy nikimwangalia Pacome, mimi na enjoy naangalia, yes, this man ana play football well. Lakini ukweli ni kwamba numbers ndo zinakufanya wewe ukae pale juu. Kama Pacome akipick numbers akawa zaidi ya wachezaji wote, ana deserve kuwa MVP. Why not? Why not as deserve kuwa MVP? Lakini hivi sasa mtu ambaye ana deserve kuwa MVP ni Jean Charles Ahoua kutokana na numbers alizoziweka. Mimi unafiki ndio uwaga sipendi. Huo ndio uhalisia.
Na kufahamu vizuri sana Kabwe.
Kwa hiyo kiuhalisia Pacome ni moja kati ya wachezaji wazuri, wana uwezo mkubwa. Pacome ni moja kati ya wachezaji ambao wanavutia kuwatazama, lakini haitoshi kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ikiwa namba zake amezidiwa na wachezaji wengine ambao pia wameonyesha kiwango kizuri na wamefika pia mbali hata kwenye mashindano mengine pia.
Kabwe, kama Young Africans ataukosa ubingwa mbele ya Simba litakuwa ni anguko kwa upande wao.
Kwa msimu huu, yes, Yanga watakuwa wamefeli.
Yes.
Yanga nafikiri kombe ambalo watakuwa wamebaki nalo ni moja tu. Mradhi.
Of course.
Kombe la TFF. Sasa kombe la TFF ni moja kati yale zile nandi yale mataji makubwa kwenye mpira wetu. Sasa inabidi waende wakalichukue lile kule. Wakishindwa kulichukua na lile watakuwa wamefeli. Naona watu wana eti Yanga msimu huu wanataji wana sijui kombe la wapi hilo, vikombe vingine vya hovyo hovyo hivyo.
Toyota.
Ah, hivyo mimi siwezi kuvihesabu.
Yanga
Makombe yani wana combine haya makombe mengine ya hovyo hovyo huko. Sijui kombe wameenda kucheza wapi huko makombe. Ah, makombe si hovyo hovyo hayo.
Makombe tuweke sentensi sawa.
Ndio unajumlisha makombe
Makombe ambayo mpaka hivi sasa wanao Young Africans ni makombe
mawili tu makubwa.
ambayo ameyabeba, ambayo ameyachukua ni makombe
Hayo makombe ya ovyo ovyo. Hayo makombe mengine ambayo wacheza sijui mechi za kirafiki huko, si makombe ya ovyo ovyo tu. Hayo makombe ya nini? Hayo ni makombe ya ovyo ovyo kaka. Yaani huwezi eti msimu huu Yanga wamechukua makombe tunaweka yale makombe pale mataji. Hayo ni makombe ambayo wao watajisifu wao kama wao kwenye mafanikio yao wao. Lakini zile serial winning ambazo ni tunazifahamu mimi ni mbili kwenye nchi yetu. Umeona kombe la TFF na ligi kuu. Kwa hiyo ukikosa ligi kuu utakuwa umefeli. Ukikosa kombe la TFF utakuwa umefeli. Kwa hiyo Simba kwa mfano kama atakosa haya mataji mawili, yeye excuse yake ni kwamba msimu huu alikuwa na kikosi cha kawaida. Yaani alikuwa na kikosi ambacho watu wengi hawakutegemea kama kitakuja kuwa kikosi bora, tofauti na Young Africans ambaye alikuwa anapewa nafasi kubwa ya kufanya nini? Ya kuweza kuchukua haya mataji mawili makubwa. Kwa hiyo kama Yanga atachukua haya mataji makubwa mawili atakuwa amedeserve kwa sababu alistahili kuwa pale alipo Young Africans. Ila kama Simba atakosa, ana hiyo excuse ya kwamba bwana, msimu huu Simba walikuwa wanatengeneza timu kutokana na Young Africans walikuwa ni bora msimu uliopita pamoja na Azam FC, lakini msimu huu kama Simba atachukua ubora, atachukua na ndiye atachukua ili kombe la ligi kuu, ina maana atakuwa make statement ya kwamba msimu huu kwake umekuwa ni bora zaidi na kufika finali ya CAF.
Kabwe,
Huo ndio utakuwa ni uhalisia.
tukiwa tunamalizia malizia tuichambue kauli ya Obrey Chola Chirwa. Dakika chache zimesalia kumalizia. Obrey Chola Chirwa ameibuka na kusema kwamba kama Simba atacheza hivi dhidi ya Young Africans basi watakufa mapema sana. Umemuelewa Obrey?
Of course mimi nimemuelewa Obrey. Obrey Chirwa anamaanisha kwamba Simba wanalizika mapema sana. Kwenye mechi ya jana ya Ken Gold, ili kuupa heshima mpira wetu, walitakiwa Simba wampige hata goli 10 ule.
Kwenye kuupa heshima mpira wetu Simba.
Mpira wetu alitakiwa mfunge Ken Gold hata goli 10.
Naomba urudie Kabwe hapa kwamba
Yaani huo ndio uhalisia. Yaani ili kuupa heshima mpira wetu Simba alitakiwa mfunge goli 10 au hata goli 12 Ken Gold ili kuupa heshima mpira, kwa sababu Ken Gold ni timu ambayo ilikuwa haieleweki imekuja kufanya nini ligi kuu. Timu ya ovyo ovyo tu, timu ambayo ipo tu ili mradi ipo. Unajua kuna timu zingine hazina maana.
Obrey Chola Chirwa alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi, Simba hawezi kutengeneza nafasi kiasi kile afu mkawa mnapoteza poteza kirahisi vile. Simba wanatengeneza nafasi hii katika ligi, katika timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi mpaka kwenye mashindano ya CAF ujue. Simba walikuwa wanaongoza, wametengeneza nafasi nyingi sana. Shida ya Simba wanashindwa kutumia nafasi wanazotengeneza, hasa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua mpaka hizi mbio za ufungaji bora hizi. Sasa hizi kusingekuwa kuna kelele.
Jana alikuwa anaimaliza shughuli mapema.
Mapema mno Jean Charles Ahoua alikuwa anachukua zake kiatu mapema sana, lakini hiyo yote ni kwa sababu wanakosa sana magoli, hawatumii nafasi wanazotengeneza vizuri. Kwa mwisho wa siku wanawapa wapinzani nafasi ya kuzungumza wanachokizungumza hivi sasa. Sibula ndio maana Obrey Chirwa akapata nguvu ya kuzungumza kile anachokizungumza. Wakicheza vile kwenye mechi ya Young Africans, Young Africans muda wote wanautaka mpira. Mtoto kautaka.
Wengi walisema kwamba Chirwa ameongea kauli kishabiki kimaaba, ni kweli? Inaweza ikawa na maaba ndani yake.
Hapana, hapana. Mechi Simba walicheza kwenye low key kwenye ule mchezo. Huo ndio uhalisia. Walicheza kutokana na mpinzani waliokutana naye. Lakini siamini kwamba eti Simba eti akikutana na Young Africans atacheza kama alivyocheza na Ken Gold. We! Ah, hiyo nakataa. Simba lazima badilike. Hata wachezaji ile hamasa, motivation kutoka. Alafu kumbuka litakuwa kombe lipo pale. Sio vizuri? Ah, kaka hawezi Simba kucheza vile.
Tuweke nukta Kabwe, tumezungumza mengi sana ya kimichezo mimi na wewe kwa leo.
Huo ndio uhalisia.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Fresh.
Hapo fresh.
Umpata story mwanangu.
Nime wakata ndugu yangu hapo nani?
Tuko vizuri mwanangu.
Pale.
Huyu bado anaumwa huyu jamaa mwanangu.
Hivi unakatia wapi? Njoo kati hapa.